Karibu tena kwenye mwendelezo wa kuendelea kujifunza kwa habari ya maisha, kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza maisha yako na ukafanya jambo kwa ajili ya kufanikisha. Tunayo malengo mengi naamini kabisa, lakini huwa tunashindwa kuyafikia kwa sababu ya kutokufanya kwa tija. Hatuna tija kwenye kazi zetu, lakini kila chochote tunachoweza kuamua kukifanya kinaweza kukusaidia na kukufanya ukatoka kulingana. Hiki ni kilimo cha migomba ambacho tumeamua kukilima hapa kwetu, na hapa tulipo napokueleza ni eneo la Dodoma. Dodoma, eneo moja inaitwa Mvumi Mission. Ni eneo kame sana, kame sana, lakini nataka ushuhudie wazi jinsi gani mazingira yalivyo na jinsi gani inavyowezekana kufanya na kuweza kukufanya ukatoka kwa staili fulani. Hizi ni ndizi au migomba tuliolima, ina mwaka sasa, na kwa mwaka huo imeweza kuzaa. Kwa mwaka huo imeweza tayari kuzaa. Ukiangalia hii ni migomba na hizi zote ni migomba ambayo imezaliwa na ni migomba mikubwa, ni ndizi kubwa sana ambazo sasa angalia, ukiwa na shamba ambalo lina uwezo wa kuwa na miche au mashimo 500, fikiria ni namna gani ambavyo unaweza ukawa umefanikiwa kutoka hapa. Angalia, huu ni mkungu, huu hapa ni mkungu. Ukiangalia pia huu hapa pia ni mkungu, na yote hii mikungu ni mingi tu sana, ambayo sasa kwa sasa hivi mikungu mingi tunaiuza kwa kiwango cha chini sana ni 10,000, 15, 20 kwa watu, au hata kama mtu anakuja kuchukua. Sasa fikiria una mashimo 500 yenye kuweza ambayo yameweza kuzaa kwa staili kama hii yote. Ni mashimo, ni mahali ambapo unaweza ukajikuta kwa kila wiki unatoa ndizi au mikungu ya ndizi isiyopungua 200 katika mashimo yako 500. Sasa katika mashimo yako 500 kwa kiwango cha chini tu, kama ukiuza ndizi moja shilingi 10,000, ni kitu ambacho unaweza kujikuta umepata pato la shilingi 200,000, la shilingi sio 200,000, milioni 2 kwa wiki. Inawezekana kabisa, kwa sababu mgomba unapoupanda ukianza kuotesha watoto, unaotesha watoto wengi ambao hawapishani sana kwenye kuzaa. Na ni shamba dogo tu hili tumelipanda lenye miche, lenye mashimo 100, ambalo sasa ukiangalia sisi tunapata hapa kwa kuvuna kila wiki tunaweza tukavuna migomba 50, 40. Lakini ni ukweli kwamba mazao yanapatikana na hela ya kula inapatikana na unaweza ukatoka. Na ukiangalia Mvumi ni eneo moja ambalo ni kavu kabisa, kavu kabisa. Ninapoongelea neno kavu, ni kavu kweli kweli, ambalo haliwezi kwa mtu wa kawaida anaweza kahisi kwamba hawezi kufanikiwa chochote kupitia migomba, lakini sisi tumejitoa na kuamua kufanya hichi kitu kwa tija kabisa, kwa lengo la kusema nahitaji kufanikiwa kupitia eneo hili. Hii yote ni migomba kama unavyoona, ni shamba la migomba dogo tu, lakini liko vizuri na Mungu ni mwema, anatusaidia. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba karibu katika jambo lolote ambalo unaweza kuamua kulifanya, bado linaweza kukusaidia na unaweza kukufanikisha katika namna moja au nyingine, kwa namna moja, na mafanikio ukayapata na yakawa ni mengi. Mungu akubariki, tuendelee kufanya jambo lolote kwa moyo na kwa tija ili kufikia malengo tuliyojipangia sisi wenyewe. Amina.